Nilisikia mwanamke mmoja akisema alikuwa ameulizwa na yeye ni Mkristo, kwa nini aliimba nyimbo za kutingisa huko nyuma. Akasema ati music ikicheza kuna iliwekwa, akasikia inataka huko na kuna ingine inataka makofi. Wadada, Bwana asifiwe. Ukisikia music inataka huko, wajue sio yetu, ni ya shaitani. Na nimeona mpaka Wakristo sasa wameanza kuimba hizo nyimbo za kutigiza huko nyuma. Kwanza ikipiga pigwa keyboard hivi, drums, unaona wadada wameanza kurudi reverse. Hiyo sio ya kwetu. Kuna mahali kwa Biblia imeandikwa na wadada wakatikisa huko nyuma wakati ibada ilishasha kushasha. Ni kweli. Na mbona leo mpaka wadada wameokoka wanatikisa peke yao kwa nyumba? Na hakuna mtu, unajua Biblia inasema ukuta inakuwa na masikio. So ukijifungia kwa nyumba, alafu unasimama kwa kioo unaangalia vile unafanya huko nyuma hivi, ujue unaonwa. Na tutaona hiyo recording baadaye. Niuliza ni wadada wangapi wanafanyanga hivyo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wadada. Niulize ni wangapi wanafanyanga hivyo? Sisi wadugu afadhali hapo hatuna makosa mengi, maana baada hiyo hatukupewa kitu. Na sisi hakuna kitu unaweza kufanya hapa. Hizo ni dhambi za wadada wa kisasa ndio wanafanya hivyo. Hata niliona mmoja alikuja kwa mkutano wa crusade, nikaona anafanya hivyo mpaka nikauliza, ni mimi tu ninaona ama watu wengine wanaona? Nikaona ni kama imeshika hapa Nairobi mikutano ya kanisa. Sasa wadada wanafaa wanajishika hapa waist kabisa, kuna kitu wanafunga hapa kwa waist vizuri, ndio na huko ionekane vizuri. Halafu sasa ukiona ikianza kupigwa, unaona amefanya hivi kidogo, imeanza. Yesu akikuja Nairobi ni kama atafukuzwa. Unaona kwa namna gani? Abiwe tafadhali enda kabisa, kanisa si zako. Please, hata kama kutachange namna gani, msichange vile Mungu alitaka from the beginning.